Taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu wapenzi watukufu watazamaji, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tuko katika mkoa huu wa Tanga, wilaya hii ya Handeni, katika kata hii ya Kiva, katika kijiji cha Kutilibe, na nia na makusudi ni kwamba tuko katika ndoa ya kijana wetu Muhammad ibn Hussein, na hapa hivi sasa tayari nikaha ishafungwa, lakini tuna mashekhe mbalimbali hapa, tunatambua uwepo wao.
Shakamilika.
Tuna Shekhe Toba yuko hapa na tuna shekhe maarufu
Nipo.
Shekhe Zuberi yuko hapa pamoja na jopo la mashekhe wengi, lakini kubwa kabisa tuna mjumbe wa baraza la mashekhe wa wilaya, shekhe wetu Abubakar Ibn Mwenjuma Mahalo amehudhuria katika hafla hii ya kijana wetu ambaye yuko pale Katavi kwa sababu ya kueneza ilmu, na amekuja kwa ajili ya sunna hiyo maalum. Sasa ni vizuri tumkaribishe moja kwa moja, tuende katika jambo, tumpe nafasi hii ya kuzungumza hadithi moja au mbili kuhusiana na umuhimu wa ndoa. Sheikh Bakari, falyatafadhal mashkuran, uwaambie watazamaji waliopo na ambao wanakutazama kwa saa hii.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Kwa kutambua uwepo wake Shekhe Nur bin Hemedi bin Zuberi ambaye ndiyo mwenye kijana aliyemlea pale madrasa mpaka amefikia mahala kama hapa, na vile vile natambua uwepo wake shekhe huyu, alafu natambua uwepo wa Shekhe Zuberi bin Idi Mnimbo, lakini natambua uwepo wa shekhe wetu Shekhe Toba leo kavaa rasmi kama mzee wa mji huu. Ndugu zangu watukufu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema anikae sunnati faman raghaba an sunnati falaysa minni, asema ndoa ni suna yangu mimi Mtume, ni mwendo wangu mimi Mtume. Faman raghaba an sunnati falaysa minni, mwenye kuepukana na kuoa si miongoni mwangu. Kwa maana asiyetaka kuoa si miongoni mwa Mtume Muhammad, na asiyekuwa na Mtume Muhammad hana Mungu, na asiyekuwa na Mungu ni motoni. Vijana wengi wamezoea kusema kwamba mimi maziwa na kunywa, ng'ombe namnunua nini? Yaani kwamba hakuna haja ya kuoa, si anazini, kwa nini aoe apate gharama? Yale ni maneno ya kafiri. Lakini kijana wetu ambaye hatuna shaka, kijana huyu kashaoa kabla hajaoa, maana katembea kwenye vitabu. Lakini kijana huyu amekufa kabla hajakufa, na ameingia peponi kabla hajafika, na ameingia motoni kabla hajafika motoni. Kila nyanja amefahamu kwa ajili ya kule kusoma kwa elimu. Mimi sina la ziada kwa sababu muda umefika. Ameshaozeshwa, akampe mke wake mkono. Basi inshallah kwa baraka ya ndoa hii Mwenyezi Mungu ampe mapenzi na mke wake, ampe kizazi kilichokuwa sahala, kilichokuwa chepesi, chenye kumjua Allah na mtume na wazazi wake.
Amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, watukufu wapenzi watazamaji, huyo ni Shekhe Abubakar Ibn Mwenjuma Mahalo, kama alivyokuwa akitembea na Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na sasa tunamkumbusha kijana kwamba akifika pale ndani ni vizuri sasa amshike kichwa mke yule na amuombee dua kama alivyokuwa ameomba, amefundisha Mtume Muhammad sallallahu, Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mwenyezi Mungu, na kuomba kheri za huyu mwanamke na kheri zile ambazo umemuumbia, na unikinge na shari zote na shari zote ambazo umemuumbia. Dua hiyo ikikubaliwa, unakwenda kufa naye mke huyo. Kila akitaka alete matata, kwa dua ile Mungu anamdidimiza.
Allah.
Kila akitaka alete ubakhili, Mwenyezi Mungu anautoa ule wema wake aliomuumba nao. Kwa hiyo inshallah dua hii itamnufaisha na itawanufaisha wengi ambao sasa mmeijua dua hiyo. Kwa machache hayo, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum wa ila liqa.